Perform vizuri kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa. Imeshawahi kumfunga Mamelodi Sundowns na sio kumfunga na kumuondosha kwenye michuano. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwa sababu mimi na base timu zote mbili, Petro de Luanda pamoja na Simba, naamini Simba wamekutana na testi ambayo itawafanya kuweza kuimprove. Na kuna of course watu wasiichukulie negative sana. Kunakuwa kuna faida mara nyingi unapopoteza mechi yako ya kwanza. Nafikiri mnaelewa hata Argentina kipindi wanashinda World Cup walipoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo unavopoteza
Lakini tofauti ya Argentina na Simba, Simba imepoteza nyumbani, ambapo kimahesabu mara nyingi pointi nyingi wanachukulia wakiwa nyumbani. Huoni hiyo kama inakuwa ni shida?
Swali zuri, lakini nitakuelekeza kitu kimoja. Petro leo walicheza kiugenini zaidi. Walikuwa wanazuia na takriban wachezaji watano. Simba kocha sijaelewa kwa nini alianza na viungo wengi, wakati Simba viungo wao ukijaribu kumwangalia Morris Abraham sio mfungaji mzuri. Takwimu zake zinaonekana hata katika ligi alizotoka hajawahi kuzidi goli 5. Hivyo hivyo kwa Neo Maema, msimu wake ambao amewahi kufunga goli nyingi zaidi Mamelodi ni goli 5. Ukija kwa huyu Joshua Mutale, msimu wake ambao amewahi kufunga magoli mengi zaidi ni goli 8. Ni Mpanzu peke yake ambaye pia naye kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo automatically Simba walikuwa wanacheza na zaidi ya wachezaji watano ambao hawafungi, hawana uwezo mzuri wa kuconvert nafasi. Kwa hiyo ndio maana ikawa inatokea nafasi wanashindwa kutumia. Kwa hiyo ni alert nzuri. Lakini nikawa nimemuelewa kipindi cha pili kwa sababu alimuintroduce Jonathan Sowah, amemuintroduce Jean Charles Ahoua, lakini timu haikutengeneza nafasi ukikompea na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo napata picha kwamba kumbe alireview vizuri kile ambacho alikuwa anaenda kukiimplement, lakini hakijamlipa. Lakini narudia tena, kufungwa mechi ya kwanza ni dalili nzuri katika kurekebisha makosa yako ya kwenda kuya sort katika mechi zinazofuatia, kwa sababu si ndio ushaangusha pointi 3 za kwanza. Na wasijilaumu sana kwa sababu Petro unaweza ukaenda kuwafunga kwao, kwa sababu Simba mpaka wanafika hatua hii hawajashinda mechi hata moja ya nyumbani, lakini wana game plan nzuri ya kuweza kwenda kushinda away, kwa sababu hawato huko Petro de Luanda away hawawezi kuzuia na wachezaji watano, hawawezi kupanga viungo wengi kama hivi kukaba sana. Wataenda kudisplay soka la kuachia nafasi, ambako kuna wachezaji wa Simba wenye uwezo wa kutumia nafasi ambazo zitaachiwa na Petro de Luanda katika game ya away. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba sio muda wa kutafuta mchawi nani, kwa sababu ni game ya kwanza, lakini tu ni kwamba naweza nikasema ni mpinzani ambaye ni mgumu. Muda mwingine mashabiki wana expect kitu kikubwa kutoka kwa mpinzani mgumu. Sasa huyu ni mpinzani mgumu, watu wasimuunderrate, wasimuone kama ni mpinzani lele mama, unaweza ukajipigia tu kama vile unacheza na labda timu kama Dodoma Jiji au JKT. Hii ni timu strong. Petro de Luanda ni timu strong jamani, sio timu ndogo.
Simba wamekosa clear chance nyingi sana. Tuzungumzie kiwango cha baadhi ya wachezaji, Elie Mpanzu, Neo Maema. Maema amepewa dakika nyingi lakini ameonekana kutokuwa na impact kabisa kwenye kikosi.
Yeah, of course, Neo Maema sijashangaa sana kwa sababu nimetoka kumuelezea msimu wake bora aliwahi kufunga goli 5. Ila kwa Mpanzu ndo zinanishangaza kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshawahi kuprove kwamba anaweza kufunga, ashawahi kufunga goli 17 per season. Sasa sielewi kwa nini sasa hivi anakosa sana nafasi. Ina maana inabidi apate counseling na akae na walimu waweze kumshauri aweze kufanya vizuri zaidi. Nashukuru.